Julikana kwa jina la Thobius Kahimba, maarufu kwa jina la Mchungaji, mkazi wa Mbinga mji hapa mkoani Ruvuma. Thobius ana umri wa miaka 30 hadi sasa. Ni mhitimu wa kidato cha 4, ambapo mwaka 2012 alimaliza masomo hayo na kuanza kujaribu kutafuta ajira sehemu mbalimbali, ikashindikana.
Hatuna connection yoyote, ikabidi tuanze kupambana na dunia. Nilikuwa naingiza nyimbo kwenye mtu anataka kubani CD 2500 nyimbo, kipindi kile ilikuwa nyimbo 3500. Mimi nilikuwa naingiza nyimbo moja shilingi 100. Nimeingiza nyimbo moja shilingi 100 ndani ya mwaka mmoja nikabahatika kupata 600,000. Nikatafuta kaeneo ambako jirani na barabara ambako nitawafikia watu wengi. Nikalipa chumba 30,000 kwa mwezi. Cha kushukuru Mungu kwamba nilikuwa nalala humo humo dukani. Yaani kwenye chumba hicho hicho, chumba kimoja nalala hicho hicho, kila kitu yani ndo imeisha hiyo. Sio swala kusema sio nimepanga tena chumba kingine wala nini. Nikipata matumizi yangu kwa siku ni 1000, 1500, ambayo ilikuwa kwamba ni kujibana hadi kwa kupitiliza, hadi saizi naugua vidonda vya tumbo.
Lakini sasa amekuwa bilionea na biashara zake zinaendelea kukua kila siku hadi kufikia hatua ya kuaminiwa na taasisi za kifedha kwa kumkopesha fedha, ambapo awamu ya kwanza alianzia kwa kukopa milioni 50.
Hadi saizi nimepanda yani benki nakopeshwa bilioni 2 na mtaji uliokuwepo dukani ni zaidi ya bilioni 4. Nimejenga na kausafiri ka kutembelea, na biashara hii ya hardware, na biashara ya transport ambayo anasafisha makaa ya mawe.
Biashara yake imeajiri zaidi ya wafanyakazi 70 ambao wanaendesha maisha yao kwa kutegemea kazi hiyo.
Mimi nilikuwa sina ajira, nilikuwa nyumbani. Baada ya kuja hapa, nimeweza kufanya vitu vingi. Nasaidia familia yangu sasa hizi.
Familia yangu awali ya yote ilikuwa kwenye maisha magumu sana, ila kutokana mimi na kupata ajira hapa imeweza kunisaidia sana kwenye familia yangu kuitoa chini kabisa, na nimekuwa tegemeo mkubwa sana kwenye familia yangu.
Kwa saizi naishi vile ninavyotaka, nafanya chochote ninachokitaka, simtegemei mzazi kwa sababu mshahara ninaopokea hapa unanikizi.
Habari Weekend imefika hadi katika kibanda cha awali alichokuwa ameanzia kuchomea CD na biashara zingine ikiwemo kuingiza nyimbo kwenye flashi.
Yeye kazi zake alikuwa ni fundi simu. Pamoja na fundi simu kulikuwa na kompyuta ambaye tulikuwa tuna sisi ambao tunaopenda penda muziki tulikuwa tunakuja kuingiza nyimbo kwa yeye.
Msisitizo unatolewa kwa vijana kuendelea kujiamini bila kukata tamaa na kuacha kutegemea ajira.
Vijana ambao wako mtaani ndio wanamaliza form 4 wasitegemee tu ajira, wategemee kuwatengenezea watu wapate ajira.
Kijana Tobi ameoa na ana mke mmoja na watoto 4. Nimelazimika kufika hadi nyumbani kwake.
Lakini anasema kwa sasa ana mpango wa kufungua kampuni nyingine ambayo itakuwa inashughulika na masuala mbalimbali ya kilimo, ambao pia ataongeza ajira zaidi ya watu 100 kwenye kampuni hiyo. Kutoka hapa mtaa huu wa Mitumbani, halmashauri ya Mbinga mji, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo.